Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, Antonio Guterres atoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushikamana kupata suluhu kuhusu wakimbizi wa ndani. Na mradi wa shirika la kazi duniani ILO huko Myanmar waleta maelewano baina ya waajiri na waajiriwa. Mashinani leo tunabisha hodi katika kambi ya wakimbizi huko Syria. Utamsikia mtoto ambaye amekuwa mkimbizi kwa muda. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha, karibu tuwe sote leo Jumanne ya Februari 25 kwa mwaka huu wa 2020. Tuanze basi na masuala ya wakimbizi wa ndani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushikamana katika kukubaliana lakini pia kukabiliana na changamoto ya wakimbizi wa ndani wakati akifungua mkutano wa jopo jipya la ngazi ya juu kuhusu wakimbizi wa ndani uliofanyika huko Geneva, Uswisi. Brenda Mbaitsa amefuatilia, hii hapa taarifa yake.
Akizungumzia kuhusu uzinduzi wa jopo hilo hii leo mbele ya waandishi wa habari, Réal Leblanc, mkuu wa habari na uhusiano wa nje, amesema jopo hilo ambalo liliundwa na katibu mkuu Oktoba 2019 linasimamiwa na Bi Federica Mogherini aliyekuwa mwakilishi wa Muungano wa Ulaya kwa ajili ya masuala ya ushirikiano wa kimataifa na sera na makamu wa rais wa Muungano wa Ulaya, pamoja na Dr. Donald Kaberuka, rais wa zamani wa Benki ya Maendeleo barani Afrika na mwenyekiti wa sasa wa bodi ya mfuko wa kimataifa wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria, na kwamba
In only the first 2 months so far of 2020, hundreds of thousands of people have been displaced within their countries, adding 41 million internally displaced persons globally.
Katika miezi miwili ya mwaka wa 2020 pekee, maelfu kwa maelfu ya watu wametawanywa ndani ya nchi zao na kuongeza zaidi idadi ya wakimbizi wa ndani ambao kimataifa sasa ni milioni 41.
Many have been stranded for years in limbo after their initial displacement without securing housing, jobs, education, and other needs or opportunities.
Wengi wa wakimbizi hawa wamekuwa njia panda kwa miaka kadhaa baada ya kutawanywa kwa mara ya kwanza, wakikosa huduma muhimu kama nyumba, ajira, elimu au mahitaji mengine na fursa. Katibu mkuu amelitaka jopo hilo kusaidia kuweka bayana kwa dunia changamoto za wakimbizi wa ndani, kuzitathmini na kuongeza juhudi za kusaka suluhu.
The Secretary General is urging the panel to help draw global attention to the issue and catalyze a new and stepped-up effort to find solutions.
katibu mkuu amesisitiza kwamba haikubaliki kwamba mamilioni ya watu wamefurushwa kutoka majumbani kwao na kisha wanabaki bila suluhu kwa miaka mingi. Kutawanywa haipaswi kuwa zahma kubwa. Nina uhakika kwamba jopo hili litaleta mawazo mapya na kuzuia watu kufurushwa kwa shuruti makwao, kuwalinda, kuwasaidia na kuja na suluhu bora zaidi za watu kutawanywa. Kwa upande wake, mwenyekiti Bi Mogherini ameelezea athari kubwa za tatizo la wakimbizi wa ndani na kusisitiza haja ya kusaka suluhu. Madhila yanayosababishwa na watu kutawanywa hasa hivi karibuni Syria, Pembe ya Afrika, DRC na Yemen ni kumbusho kwamba kuna haja ya haraka ya kushughulikia changamoto hii ya wakimbizi wa ndani. Uungaji mkono wa katibu mkuu ni muhimu sana wakati tukianza changamoto hii ya kupendekeza njia za kulichukulia tatizo hili na kukabiliana nalo leo. Akitambua juhudi ambazo tayari zimeshafanywa kushughulikia upande wa mahitaji ya kibinadamu ya wakimbizi wa ndani hadi sasa, mwenyekiti mwenza Dr. Kaberuka amesisitiza kwamba juhudi zaidi za kina zinahitajika. Tunahitaji kubaini mizizi ya kijamii na kiuchumi inayosababisha watu kutawanywa, ikiwemo umaskini, pengo la usawa, watu kutengwa na kubaguliwa, changamoto za mazingira, za utawala na athari za watu kutawanywa katika jamii na nchi ili kuweza kupendekeza suluhu sahihi.
Tukisalia na masuala ya wakimbizi, zaidi ya watu 6,000 wanaume, wanawake na watoto wamekimbilia katika mji wa Tina na Kanoi huko kaskazini mwa Darfur nchini Sudan kutokana na mapigano kati ya makundi tofauti ya kabila la Zaghawa katika eneo la Tina. Huu ni upande wa pili wa mpaka nchini Chad, na hii imeelezwa katika taarifa iliyotolewa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Arnold Kayanda anasimulia zaidi.
UNHCR inasema kuwa watu wengine takriban 2300 wametawanywa kutoka Chad kuingia Jebel huko Darfur Magharibi.
UNHCR na wadau wake wanatoa msaada wa haraka wakati tathmini kuhusu hali ikiendelea. Taarifa hiyo ya UNHCR imekumbushia kuwa mnamo tarehe 13 na tarehe 14 mwezi huu wa Februari, mapigano yaliibuka kati ya makundi madogo ya kabila la Zaghawa, hususan katika miji ya Tina, Duguba na Iriba mashariki mwa Chad. Zaidi ya watu 6,000 tangu wakati huo wamefika katika maeneo ya vijijini ya Tina kaskazini mwa Darfur, miongoni mwao raia wa Sudan ambao wana hadhi ya ukimbizi nchini Chad, raia wa Chad na pia raia wa Sudan ambao wanaishi upande wa pili wa Sudan nje ya mpaka wa nchi yao. Mamlaka ya kijamii nchini Sudan zimetengeneza kamati ya kuwaandikisha wanaowasili. Takriban watu 100 wamerejea katika vijiji vyao vya asili katika maeneo ya Karnoi, Sudan, na walipokelewa na mamlaka za maeneo hayo. Hali nchini Chad bado ni tete, na kwa mujibu wa ripoti, mapigano na utawanywaji watu unaendelea. UNHCR kwa kushirikiana na wadau wengine wamefanya tathmini ya pamoja na kubaini kuwa watu wapya wanaowasili hivi sasa hawana makazi. WFP na UNHCR wamelazimika kuanza kugawa vyakula tangu juzi tarehe 23 ya mwezi huu wa Februari kwa watu 5,000. Watu walioko hatarini kama wajawazito na wale walio na magonjwa kama kuhara na utapiamlo hawawezi kupata dawa ambazo wanazihitaji.
Punde tutaelekea mashinani na leo hii tutapata ujumbe kutoka kwa mtoto Amina ambaye ni mkimbizi wa ndani nchini Syria. Usiende mbali.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Kumbuka unafuatilia HabarizaUN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na nakukumbusha tu kwamba unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine, ukasikiliza makala na pia ukapata habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Sasa tuelekee barani Asia. Nchini Myanmar, mradi wa shirika la kazi duniani ILO wa kuelimisha kampuni binafsi kuhusu sheria za kazi umeanza kuzaa matunda, ambapo sasa wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi kwa saa nyingi bila malipo ya ziada sasa wanatambua haki zao na kuna maelewano baina yao pamoja na waajiri wao. Assumpta Massoi anatupasha zaidi.
Mradi huu wa miaka 3 wa kujenga mahusiano mazuri kazini kwa ajira yenye utu na maendeleo endelevu katika sekta ya ushonaji nguo nchini Myanmar, ILO-GIP, unalenga kupunguza umasikini na kuwajengea uwezo wanawake walioajiriwa kwenye sekta hiyo katika taifa hilo ambalo sasa limefungua milango zaidi tofauti na awali. Hali haikuwa shwari kama asemavyo Shwezintun ambaye alikuwa akifika kazini saa 1 asubuhi hadi saa 4 usiku bila ya malipo ya ziada, lakini sasa kuna muda maalum wa kazi na muda ukizidi wanalipwa posho.
ပြောရမယ်ဆိုဥပဒေပါ
Awali hatukufahamu chochote kuhusu sheria za kazi na haki zetu. Kwa hiyo tulipata shida sana, lakini sasa kiwanda hiki kinatambua sheria na haki za wafanyakazi. Tumefahamu kile tunachopaswa kufahamu na hili ni jambo jema.
ထိုက်တဲ့ဥစ္စာလေးတွေသိရတယ်။
Mafunzo yakiendelea kwenye mji wa Yangon na wafanyakazi wanaulizwa iwapo wanafahamu aina za likizo na wanazitaja likizo hizo ikiwemo ile ya uzazi na matibabu. Wanafundishwa pia kuhusu migogoro ya kazini, ile ya kimaslahi na ile ya haki. Mshauri wa kiufundi wa mradi huo Catherine Vaillancourt Laflamme anasema kuwa wanajikita kwenye sheria za kazi ya Myanmar, hifadhi ya kijamii, haki za kujiunga kwenye vyama vya wafanyakazi na kudai maslahi kwa pamoja. Apopo tu ni mnufaika wa mafunzo kutoka kiwanda cha mikoba ya wanawake cha Havi na anasema.
Nilichojifunza nitawaeleza rafiki zangu hasa wakati wa mapumziko ya chai au mlo wa mchana.
Bi Vaillancourt Laflamme anatamatisha akisema kwamba
So the training is important because
Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana kwa sababu sekta ya ushoni wa nguo ni mwajiri mkubwa wa wasichana nchini Myanmar. Inaeleweka kuwa kutokana na kuhama kwa wafanyakazi kutoka vijijini kwenda mjini na mabadiliko makubwa ya mfumo wa sheria, kuna umuhimu wa kufundisha wafanyakazi na management kuhusu sheria ya kazi ya Myanmar na jinsi ya kuitekeleza.
on what the Myanmar labor law contains and how to interpret the labor law. To improve how workers and management through social dialogue, through workplace cooperation, can answer the daily problems that they are bound to face in the factory.
wafanyakazi wanaamini kuwa kuimarika kwa mahusiano kazini kati ya mwajiri na mwajiriwa sambamba na mazingira ya kazi kutaleta ufanisi na tija zaidi katika uzalishaji.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani. Tunakutana na mtoto Amina. Anaelezea jinsi hali ya maisha yake ilivyo hivi sasa baada ya kufurushwa kwa sababu ya vita katika mji wa Idlib.
اسمي أمينة، عمري 11، من راس الحق. كل نهار نطلع أنا ورفيقتي تحت المطر والثلج مشان نقطف رنجة.
Jina langu ni Amina. Nina umri wa miaka 11.
نطلع بهالطريقة.
Ninatoka Ras Al Hosn mjini Idlib.
Kila asubuhi mimi huenda na rafiki yangu kwenye mvua au theluji ili kuchuma maua, kisha kuyauza kando ya barabara kwa paundi 200 za Syria kwa kila fungu ili kununua mkate.
بيع الباقة من البيت كرمال نأمن حق ربطة الخبز. كل نهار ببيع شي 5 ربطات خبز. عايشة أنا وأهلي 9 أشخاص.
Kila siku mimi hununulia familia yangu vifurushi 5 vya mkate.
إيش بدنا نساوي بهالظروف السيئة يعني؟
Sisi tupo 6. Nifanye nini kingine katika hali hii mbaya?
أتمنى إنه أنجح في مدرستي،
Natamani ningefanikiwa shuleni. Na ninatamani maisha bila vita.
أتمنى يكون الحياة حلوة من دون حرب ومن دون قصف.
Asante sana mtoto Amina, nami nakutakia kila la heri. Na hadi hapo basi natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine za UN, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, habari kwa picha na pia ukajifunza Kiswahili. Na kukumbusha pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote na mpiga picha yangu Grace Kaneiya, jina langu ni Flora Nducha na kutakia amani, asante na kwa heri kutoka New York.